Jeshi la Polisi Mkoa wa Pwani linawashikilia jumla ya watuhumiwa 65 kwa makosa mbalimbali kama ifuatavyo: kwamba katika kipindi cha wiki tatu mfululizo, Jeshi la Polisi Mkoa wa Pwani kwa kushirikiana na Shirika la Umeme Tanzania TANESCO hususan mkoa wa Pwani limefanya operesheni katika maeneo mbalimbali ya mkoa na kufanikiwa kukamata watuhumiwa watano wakiwa na vitu mbalimbali vilivyoibiwa katika miundombinu ya umeme kama ifuatavyo: Copper wire kilogramu 429, transformer winding kilogramu 300, transformer core kilogramu 32, earth rod kilogramu 32. Vitu vyote hivyo vina thamani ya shilingi milioni 12,590,000. Watuhumiwa hao wote wamekwisha fikishwa mahakamani. Aidha, katika operesheni hizo Jeshi la Polisi Mkoa wa Pwani limefanikiwa kukamata watuhumiwa 60 wakiwa na makosa mbalimbali yakiwamo makosa ya wizi, uvunjaji na madawa ya kulevya aina ya bangi. Mfano, bangi kilo 15 zimeweza kukamatwa katika kipindi hicho. Mbegu za bangi kilo 5 zimeweza kukamatwa na watuhumiwa 21 walikamatwa na kufikishwa mahakamani na wengine wanaendelea na hatua mbalimbali za kiuchunguzi. Wito wetu kwa wananchi wote ni kwamba wanatakiwa kuishi kwa kufuata sheria na taratibu zilizowekwa. Kitendo cha kuhujumu miundombinu ya serikali kwa kuiba kitu chochote katika miundombinu yoyote ni kujitafutia majanga na hata kupoteza maisha, maana umeme ni hatari. Na kwa wale wanaojihusisha na makosa mbalimbali ya jinai, hususan matumizi ya madawa ya kulevya, Jeshi la Polisi linatoa rai kuacha kabisa vitendo hivyo vya kihalifu. Kuendelea kufanya hivyo kutapelekea wao kukamatwa na kufikishwa katika vyombo vya sheria. Na kwa kipindi hiki cha sikukuu za Eid al-Fitr, Jeshi la Polisi Mkoa wa Pwani limejipanga vyema kwa kuimarisha doria za miguu, doria za pikipiki, doria za magari ili kuhakikisha wananchi wanasherehekea sikukuu kwa amani na utulivu. Kwa wale wanaotumia vyombo vya moto, Jeshi la Polisi Mkoa wa Pwani linawataka kuacha mihemko ya kuendesha vyombo vyao vya moto bila kufuata sheria za usalama barabarani na kupelekea ajali zinazoweza kuleta madhara kwa vyombo vyao na kuhatarisha maisha yao na hata watumiaji wengine wa barabara.
Nichukue nafasi hii kwanza kuishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutenga fedha nyingi kwa ajili ya miradi yetu mbalimbali ya maendeleo, ikiwemo miradi ya kuimarisha miundombinu upande wa barabara, reli na miundombinu ya huduma za umeme. Na niwaombe Watanzania na hasa wananchi wa Kibaha tuhakikishe miradi hii inapojengwa na kukamilika tunailinda ili tuendelee kunufaika zaidi, kwa sababu wote tunafahamu ndani ya nchi yetu tumekuwa na changamoto nyingi sana za ubora wa miundombinu ikiwemo ya barabara, lakini na upatikanaji wa umeme, hasa umeme wa uhakika. Kwa hiyo serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imeendelea kutenga fedha nyingi sana kwa ajili ya miradi hii ili tusogeze karibu kwa wananchi. Lakini tumekuwa na changamoto nyingi sana tunazipata, hasa upande wetu wa wilaya ya Kibaha. Wananchi ambao sio waaminifu wamekuwa wakienda kuiba baadhi ya miundombinu hii, hasa kwenye maeneo ya reli, eneo ya TANESCO, kwenye transformer zetu na hata kwenye maeneo ya barabara. Tuna vibao tumeviweka ambavyo ni vya chuma vinavyoonyesha usalama barabarani, lakini wamekuwa waking'oa vibao vile na kwenda kuuza vyuma chakavu.
Kwa upande wa TANESCO wamekuwa wakienda wakipanda kwenye nguzo za transformer na kuiba waya zile ambazo zinakopa, na waya hizi zinapatikana TANESCO, kwenye miradi ya TANESCO na kwenye miradi yetu ya umeme wa kasi, umeme wa SGR. Tumekuwa tukikamata vijana wengi sana wanauza. Utakuta eneo ambalo mradi wanaoiba labda gharama ya kifaa kile kinaweza kikafika hata milioni 500, lakini mtu anakiharibu ili akachukue kopa akauze shilingi 10,000, shilingi 200,000, shilingi 300,000. Kwa hiyo wamekuwa wakififisha juhudi za serikali katika kupeleka huduma hizi kwa wananchi, kwa sababu tumekuwa tukitumia fedha nyingi sasa kwa sababu ya kukarabati maeneo yale ambayo tayari wenzetu tulishamaliza miradi, serikali ishatoa fedha, lakini wao wameharibu. Kwa hiyo unakuta kama ni mtandao wa umeme, mtandao wote ambapo walitakiwa wanufaike na umeme ule kwenye line hawapati, kwa sababu kuna transformer moja limeibiwa waya zile za kopa. Hivyo hivyo kwenye miradi ya SGR. Kwa hiyo niwatake wananchi kwanza wawe walinzi wa miundombinu ambayo serikali imetuwekea kwa gharama kubwa sana. Na lengo la serikali ni kuhakikisha inapeleka huduma hizi kwenye kila kijiji, kwenye kila mtaa na kwa kila mtu. Sasa tukiwa tunajenga alafu kuna mwingine kati yetu wanaenda wanaharibu, wanasababisha miradi hii ijirudie, kuwe na marekebisho mengi. Lakini niwatake na wananchi ambao wanafanya biashara hizi za vyuma chakavu wahakikishe wanapata vibali. Kila biashara ina masharti yake ya ufanyaji biashara ndani ya nchi hii. Wale wanafanya biashara za vyuma chakavu wahakikishe wanafanya biashara halali kwa kwenda kupata kibali, ambapo vibali hivi vinatolewa kwenye taasisi zetu za serikali ikiwemo NEMC. Lakini waje wajisajili na kwenye halmashauri zetu ambapo ndo wanatoa leseni hizi za biashara. Kwa hiyo operation hizi tumezianza tena. Huko nyuma hali ilikuwa nzuri, lakini imeanza kujirudia. Kwa hiyo nataka kuwajulisha kwamba wananchi wa Kibaha kwamba tumeanza operation hizi za kukamata wale wezi vibaka ambao wanaharibu miundombinu ya serikali, ambao wanasababisha wananchi wasipate umeme wa uhakika, ambao wanasababisha miradi mikubwa hii ya kimkakati kama SGR isikamilike kwa wakati, na ambao wanasababisha kunakuwa na ajali nyingi sana barabarani kwa sababu wanatoa vibao hivyo ambavyo vinatoa maelekezo ya usalama barabarani. Wamekuwa wakienda wakiiba vile vibao kwa sababu ni vya chuma, wanaenda kuuza vyuma chakavu. Na nitoe wito kwa wale wafanyabiashara wote wale wanaofanya vyuma chakavu ndani ya halmashauri ya Kibaha, wahakikishe wanakwenda kupata leseni. Operation hii itakuwa ni sambamba na wale wanaofanya biashara hizi. Lazima tujue bidhaa hizi wanazipata wapi na mamlaka ya kufanya biashara hiyo wametoa wapi. Kwa hiyo niwatake wananchi wangu wajiepushe na biashara za shortcut, za kutafuta fedha za haraka haraka, ambazo fedha anayoipata ukilinganisha na uharibifu aliouleta na hasara ukubwa kwenye nchi hii ni vitu viwili ambavyo havilingani. Na niseme kwamba makosa haya yote ni ya hujumu uchumi. Kwa hiyo niwatake wananchi, wazazi na familia wahakikishe wanakaa na familia zao. Wale wenye tabia ya wizi, udokozi wahakikishe wanaacha. Vinginevyo, kinyume cha hapo, sisi tutawakamata na tutahakikisha yule tutakayemkamata atakuwa mfano. Kwa hiyo niwaombe wananchi, sehemu kubwa tujielekeze kwenye ulinzi na wa mali zetu. Ikitokea kuna mwananchi anapanda juu ya nguzo ya umeme, akitokea anapanda juu ya machuma ya reli, ikitokea mwananchi anang'oa eneo ambapo kuna vibao vya usalama barabarani, lazima tuchukue hatua, kwa sababu haya matukio yanafanyika, wananchi wanapita. Kwa hiyo uzalendo wa nchini pamoja na kupenda rasilimali tulizonazo na kuthamini miundombinu na mali tulizonazo, ninaamini kabisa tukifanya operation za pamoja tutakomesha zoezi hili. Na malengo yangu, nisingependa kuona wananchi au familia zinajikuta zinaingia kwenye mikono hii ya sheria na vyombo vyetu vya sheria. Wahakikishe wanachukua tahadhari na wajielekeze kwenye uzalishaji na biashara ambazo ni halali.
Leo nilikuwa na ziara ya kutembelea miradi mbalimbali, hususan miradi ya umeme. Nilikuwa na viongozi wa TANESCO ngazi ya wilaya na ngazi ya kanda katika kuangalia athari ambazo zimejitokeza baadhi ya maeneo. Kwa mfano kijiji chetu cha Chasimba kuna uharibifu wa kuibiwa nyaya zile za kopa pamoja na ethi. Kwa hiyo jambo hili kwa kweli linasikitisha kwa sababu zaidi ya mara mbili ama tatu matukio hayo yanafanyika. Kwa viongozi wa TANESCO Waliniarifu mimi kama diwani, lakini pia kama kiongozi wa halmashauri ya wilaya hii, ili kwenda kuona zile athari ambazo zimejitokeza. Kwa kweli athari zimejitokeza na tumefanya kikao na wananchi, tumewaeleza namna bora ya kulinda miundombinu ile. Lazima wananchi tupokee miradi hiyo, lakini lazima tuilinde miradi hiyo. Kwa nawaelekeza viongozi mbalimbali ngazi ya halmashauri, lakini pia ngazi ya kata, ngazi ya kijiji, ngazi ya kitongoji, ngazi ya mtaa na wananchi wote kwa ujumla, tuwe makini kuhakikisha kwamba tunalinda miundombinu yetu ya umeme ili miundombinu hii iendelee kudumu na maisha yawe rahisi katika kuhakikisha kila mwananchi anafurahia kuwa na umeme leo. Mpaka vijijini serikali imefanya kazi kubwa sana. Vijiji kadhaa vilikuwa havina umeme, lakini sasa hivi vijiji vingi vina umeme na umeme unaangaza maisha yetu, lakini nafanya vijana katika uchumi na kadhalika, tunaendelea kufaidika sana. Sasa hili si jambo la kuachiwa hata kidogo. Lakini pia tumewambia viongozi wetu wa TANESCO tuwe na mawasiliano ya karibu, wote tunakuwa na dhamira moja ya kulinda, kwa sababu wakati mwingine kuna watu wasio waaminifu, kwa maana kwa sababu tuko kwenye dunia na haya yanatokea. Kwa hiyo pia tunaendelea kushirikiana nao ili kuhakikisha Bagamoyo yetu inakuwa salama, kwa sababu serikali inawekeza fedha nyingi sana katika kuwahudumia wananchi, hasa wanyonge walioko huku vijijini. Zamani tulikuwa tunaishi kwa karabai, tunaishi kwa kibatari. Sasa hivi tunaishi kwa umeme, kwa maana maisha yamebadilika, na kwa kweli TANESCO wanafanya kazi kubwa sana na ni wasikivu, na ukiwafuata wanakuelewa, na wakati mwingine unaona namna ambavyo changamoto wanapambana nazo kuhakikisha Bagamoyo tunaendelea kung'arisha mji wetu. Kwa hiyo mimi wito wangu ni kuhakikisha wananchi wa Bagamoyo kulinda rasilimali na mali za TANESCO na miundombinu mingine, kuhakikisha Bagamoyo yetu inabaki kuwa salama. Asante sana, nashukuru sana.
Mhandisi Mahawa Mkaka, meneja wa TANESCO mkoa wa Pwani. Naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wananchi kwa ushirikiano ambao wameuonesha kwa zoezi ambalo linaendelea la kuwasaka watu ambao wanahujumu miundombinu ya TANESCO. Kwa kweli tunapata mafanikio na tunaomba waendelee kutoa ushirikiano kwa sababu zoezi letu linaenda vizuri. Tayari kuna baadhi ya watu ambao tumesha wabaini, tumewakamata na tunaendelea na hatua zingine za kisheria kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama. Naomba sasa ni wasisitize tu kwamba wasisite, zoezi linaenda vizuri, lakini ushirikiano huo utafanya miundombinu ya TANESCO iendelee kuwa imara na umeme uendelee kuwa uhakika, na viwanda vyetu pamoja na wananchi wataweza kupata umeme wa uhakika kwa sababu miundombinu haitaharibiwa tena. Nitoe tu shukrani za dhati na niombe tuendelee kushirikiana ili zoezi.